Elimu juu. Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu viongozi mbalimbali wa chama na serikali mliopo, watumishi wa umma, wapendwa wanafunzi wetu, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati ya kipekee sana nichukue fursa hii kusema mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 zimefika shuleni kwetu. Kwanza kabisa, Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa zinazohusiana na mradi ambao kimsingi ni klabu zetu zote tatu kama ambavyo imewasilishwa taarifa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kipekee na ninayo heshima kubwa kusema sehemu ya wasilisho la klabu zetu zote tatu ni sehemu ya ujumbe wa kudumu wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa 2023 ambao kwa hakika unalenga pamoja na ujumbe mkuu unaohusu mabadiliko ya tabia nchi, mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji chini ya kauli mbiu isemayo tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji, ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa. Pia Mwenge wa Uhuru umeendelea kuelimisha wananchi kuendeleza mapambano dhidi ya rushwa nchini chini ya kauli mbiu isemayo kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Lakini pia Mwenge wa Uhuru umeendelea kuhamasisha na kuwakumbusha wananchi kuendeleza mapambano dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya chini ya kauli mbiu isemayo tukabiliane na changamoto za dawa za kulevya wakati wote kwa ustawi wa jamii. Ninayo heshima kubwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuwapongeza sana kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo kimsingi umeifanya kupitia programu zote tatu ambazo kimsingi zimewasilishwa mbele yangu. Naomba makofi mengi sana kwenu. Piga makofi. Pia niwapongeze na kuwashukuru wanashule, kwanza tukianzia na upande wa mazingira, taswira, muonekano na kwa dhati kabisa mmefanya kazi kubwa na nzuri katika uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Hongereni, tumeona msitu pamoja na mazingira ya shule mmeupiga mwingi sana. Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kazi inayofanywa imeenda kuakisi maagizo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yenye lengo la kuhakikisha kama wananchi tunaendelea kuhifadhi mazingira kama hatua muhimu ya kukabiliana na athari zitokanazo na mabadiliko ya tabia nchi ambayo kihakika inaathiri ekolojia, uhai wa viumbe pamoja na uchumi wa taifa. Hivyo kwa namna pekee, sambamba na hilo, pia uhifadhi na utunzaji wa mazingira unaenda kuunga mkono ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 unaohusu mabadiliko ya tabia nchi, hifadhi ya mazingira pamoja na utunzaji wa vyanzo vya maji. Kwa sababu ya muda, ninayo heshima kubwa kuwapongeza, mmefanya vizuri, ni miongoni mwa shule bora ambazo mmefanya vizuri katika uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Lakini sambamba na hilo, tumepokea taarifa inayohusiana na klabu ya mapambano dhidi ya dawa za kulevya, sambamba na wasilisho zuri kupitia wimbo huu ambao umebeba maudhui na ujumbe sambamba na kutoa elimu kuhusiana na dhana rushwa, madhara, sababu, mazingira ambayo kimsingi rushwa inatokea. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu viongozi, nichukue fursa hii kuwapongeza wanafunzi wetu wana klabu, hakika mmewasilisha vizuri, mupo vizuri, hongereni sana kwa wimbo mzuri. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwenye rushwa nitie neno pamoja na wasilisho ambalo wanafunzi wetu wamefanya. Nitumie fursa hii kuwaomba sana wananchi. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan inafanya kazi kubwa na kazi nzuri, wote tumashahidi namna ambavyo fedha nyingi zimewekezwa kupitia utekelezaji wa miradi ya maendeleo inayogusa sekta ya afya, elimu, maji safi na salama, miundombinu ya barabara pamoja na maeneo mengine. Ndugu zangu wapendwa, niambie, lipo tatizo la rushwa nchini. Rushwa ni adui wa haki, rushwa ni adui wa maendeleo, rushwa ndio chanzo cha miradi mibovu ya maendeleo. Kama itoshi, rushwa huzorotesha upatikanaji wa huduma za kijamii. Lakini pia ndugu zangu wapendwa, rushwa husababisha wananchi kukosa imani na serikali yao, pamoja na kazi kubwa na nzuri ambayo kimsingi mama yetu na Mheshimiwa Rais anaifanya kwa mapenzi ya dhati ya maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, niombe sana kwa maelezo mafupi, sote kwa pamoja tushirikiane na serikali zinazohusiana na vitendo vya rushwa. Ukishuhudia kitendo chochote kinachohusiana na rushwa, piga nambari ya simu 113. Huduma hii ni bure na inapatikana nchi nzima. Unaweza kupiga simu au kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kupitia nambari ya simu 113 ili kuwasiliana na maafisa ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ili hatua za uchunguzi ziendelee. Sambamba na hilo, mwambie jirani yako hapana na kataa rushwa kwa vitendo na sio maneno.
Muda umefika, lazima tuwe wazalendo, lazima tusimame kwa maslahi mapana Tanzania. Mimi na wewe lazima tumsaidie Mheshimiwa Rais na serikali yake katika kuwaletea wananchi maendeleo. Hivyo mimi na wewe kwa pamoja, sema, kataa kupokea na kutoa rushwa kwa vitendo na sio maneno. Na mwisho kabisa, tuwe tayari kusimama mahakamani na kutoa ushahidi juu ya kesi zinazohusiana na rushwa. Wana TAKUKURU wanapokea taarifa na malalamiko, wanafanya uchunguzi, wanafungua majalada mbalimbali mahakamani juu ya kesi za rushwa. Kama wananchi, nafasi yetu tunapotakiwa kutoa ushahidi mahakamani kwa sababu ya muhali, kulingana, upendo, ndugu na mambo mengine, tunakosa kutoa ushahidi. Ndugu zangu, tukifanya hivyo tunaendelea kuwalea wala rushwa pamoja na vitendo vya rushwa, na tutambue kwa hakika jenga nchi ni mwananchi wenyewe, na kwa hakika Tanzania bila rushwa inawezekana. Ukifanya hivyo unaunga mkono wala rushwa pamoja na vitendo vya rushwa, hatua ambayo inarudisha nyuma jitihada, dhamira na kazi kubwa ambayo kwa msingi sote ni mashahidi inafanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya maelezo hayo mafupi, nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kuambia wanaklabu pamoja na kuendelea kuendeleza mapambano kwa upande wa shule, lakini nyinyi ni wadau wazuri, muende kutoa elimu katika jamii kuhakikisha wananchi wanakuwa na uelewa juu ya madhara ya rushwa. Lakini usisite kutoa taarifa ukiwa katika jamii pale utakaposhuhudia kitendo cha rushwa kinaendelea. Baada ya kusema hayo, ndugu wananchi wapendwa sana, ninayo kila sababu ya kushukuru kwa dhati kwa kunisikiliza. Asanteni sana. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sasa nipo tayari kukabidhi cheti pamoja na kufanya uzinduzi wa klabu yetu. Asanteni kwa kunisikiliza na kazi endelee.
Klabu ya uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kupambana na rushwa shule ya sekondari Tanga imezinduliwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa ndugu Abdalla Shaib Kaim tarehe 3 mwezi wa 9 2023. Mwenge wa Uhuru hoye!